Ya Mwijaku unavyomuona vile anafaa kuongoza Harmonize na Alikiba.
Asa mwenyewe anaongozwa na mkewe, sasa utamuongoza nani tena pale? Yeye mwenyewe si mke wake ndo anamuongoza. Watu wanatamba nazo, tumeipenda wenyewe kenke. Ndio hela za Doto Magari zipo mule, umeshanifahamu vizuri eh? Hela za udalali. Ni harusi hizi hizi tu ndo zinakupa umaarufu mpaka na Chingwe. Tuendelee na manini na maisha, pambano hakuna. Na hata ikitokea umetangulia tunakuja na watakuja kukuzika wasanii wote ambao unaona nini.
Mambo vipi mtazamaji, karibu sana kwenye exclusive interview bana. Leo niko na ndugu yangu hapa Idris Kitaa. Brother, inakuwaje?
Kama kawaida kama kawaida.
Sasa tuko vizuri lakini.
Alhamdulillah tuko vizuri kabisa always. Mimi ni mtu wa positive vibes.
Yeah, sure.
Na kila siku unajua hujawahi kunikuta hata nikiwa nimekasirika. Na hii ni siri kwa sababu mimi najua namtegemea Mwenyezi Mungu, najua maisha yangu yanamtegemea Mwenyezi Mungu, kesho yangu sijui, baada yangu sifahamu, lakini chochote mimi naweza katika yeye anitiaye nguvu.
Yeah, sure.
Naam, naam.
Last time wakati tunazungumza ulitoa ushauri kwa wasanii namna gani ambavyo watakuwa waishi kutumia namna ukubwa wao, pia mambo ya ndege ya viete ikaleta maneno sana pengine. Kwa kweli ile ulichukuliaje baada ya watu kuonekana kama wana nani sana ile kuikataa sana?
No, Tanzania tuna kitu kimoja. Watu hawataki kufesi reality. Yaani watu hawataki kuambiwa ukweli. Bongo hata kama mtu anakuja kufuata, hata wewe hivi unaweza ukanifuata mimi ukaniambia Babu Idi, naomba ushauri, nimeachwa na mke wangu ama mpenzi wangu. Nikikwambia achana naye ondoka, utaniona mimi kama mshauri mbaya. Kumbe lakini umekuja kwangu kufuata nini? Kufuata ushauri. Baada ya kukusikiliza mimi nikajua kabisa kwamba huyu mtu uliokuwa naye sio mtu sahihi. Kwa hiyo wabongo hawapendi kuambiwa ukweli. So mimi mara nyingi nakubaliana na ukweli. Kama it's over, it's over. Imekwisha, imefanya nini? Imekwisha. Kama natakiwa kuendelea mbele, natakiwa kuendelea mbele. Ndio maana mara ya mwisho tuliongea mimi na wewe tukakubaliana, nikakwambia mwanangu, kama it's over na unaona kabisa sijapungukiwa chochote na ndo nakula bata na Mungu ameongeza blessing over blessing. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Kuna ile inachukuliwa kama Idi bana anamchukia Harmonize kwa sababu yeye yuko na Diamond.
Hapana, hapana, hapana. Na mi kwa bahati nzuri sifungamani na upande wote, lakini nazungumza kwa sababu ukitaka kushindana pia kuna namna ambavyo huwezi kushindana. Kwa mfano mimi siwezi kushindana, nimekuja hapa leo ofisini kwenu, au sio? Kwa namna moja au nyingine nyinyi mmepiga hatua two way forward, au sio? Mmeshapiga hatua mbili mbele, au sio? Kuliko mimi. Mmenielewa vizuri? Lazima, ndio lazima nikubali kwa sababu leo mimi nikitoka naanza kuanza moja, lakini nyinyi tayari mna sehemu kufanya nini ya kuanzia. Mmenielewa vizuri? Japokuwa kuna mbwa mbwa wanapiga kelele lakini huku, lakini mwisho wa siku ni tayari mshapiga hatua. Kwa hiyo sasa tukubaliane kwamba huwezi kushindana na mtu ambaye ameshapiga nini, apiga hatua. Si tunaona, macho anaona, sisi wote ni mashabiki. Tunaona kabisa kitu gani sasa hivi tuna Google, tunajua kabisa wewe ukituletea gari, ukituambia gari yako ya mwaka 2020 tutaigugle, tutakuja kugundua kwamba ni gari ya mwaka 2011. Ukiniambia leo si umepanda si ndege ya mwaka gani, si nitakuja tujue kama hii private jet sio private jet, hii ni ya kukodishwa shilingi fulani, ambao watu mnachanga mnapiga donate donate kama mnakula ugali na samaki wa kukaanga pale, maisha mengine fanya nini yaendelee. So that is
Nimeona sasa hivi kumekuwa na niite si ni mkumba ama ni nini, watu wengi sasa hivi wanachukua fomu za ubunge, wengine wanachukua fomu za udiwani na wasanii wengi, watu maarufu pia, watangazaji pia na nini. Wengine wameanza kuichukulia kama mfano, nilimsikia Zitto mwanasiasa ACT alizungumza akasema kwamba sasa hivi kila mtangazaji, kila comedians, kila mtu fulani na nini ni form. Kwenye hili wimbi la watu maarufu kuchukua form kugombea nafasi mbalimbali katika uongozi hasa kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli
Okay, watu hawajui kitu kimoja. Kuna umaarufu alafu kuna kujulikana na wajumbe. Ni vitu viwili tofauti. Mimi ninavyokuambia hapa, mimi nashirikiana karibu kabisa na mwenyekiti wangu wa CCM hapo Kijitonyama, mama yangu mwenyewe anaitwa Rodensia. Umeshanifahamu vizuri, ehe, ambao barua zote nikizitaka, nikitaka dhamana nazipata kutokea kwake. Bro, hawa watu wanajuana chimbuko lao wenyewe kwa wenyewe. Umenielewa vizuri? Usikurupuke wewe ukasema kwa sababu wewe una jina lako, si una kionline chako TV, useme umejulikana kidogo, umemhoji Babu Idi, umemhoji Diamond, tayari umeshalipuka, unaenda tena kufanya nini? Kwenda kuchukua fomu? Hapana. Niwaambie tu wasanii, ndugu zangu, anguko linakao kuja ni kubwa sana. 500,000 ya ubunge ungewekeza kwenye kutengeneza sini zako walau mbili, ukaja ukanichukua mimi msanii wa bei rahisi, ukamchukua V, ukamchukua ndugu yangu Kasamaru, Shughuli yetu ingekuwa imefanya nini? Imeisha vizuri kabisa. Niwaambie tutakutana mwezi wa ngapi? Mchujo unaanza sasa hivi.
Katikati tu hapa.
Katikati hapa watu watakuja kulia kwa sababu mimi nimekiishi Chama cha Mapinduzi na kijua. Umenielewa vizuri. Mimi naingia Kijitonyama na pamoja na jina langu, lakini bado wajumbe, mimi bado wajumbe wataki, na nimeshiriki mikutano, umenielewa vizuri. Wananiambia basi chukua ujumbe wa serikali za mtaa, nikasema naangukia pua kwa sababu najua watu wanao watu wao, unajua yani wale wajumbe wanajuana kwamba huyu kakulia kwenye shina, kanyooka kwenye shina, maisha yote anaifanya kwa nini? Kwenye shina. Kuna wale vijana chipukizi wale ndo ambao wenzangu wale nimekuwa nao, wananiambia Idrisa, inabidi ujiunge kwenye chipukizi. Sasa mimi chipukizi sasa hizi chipukizi. Chipukizi sio akina Official Kaila tena huko, umeshaelewa vizuri. Kwa hiyo mimi niwape tu taarifa ndugu zangu, sawa, jiandaeni, lakini kilio kinakuja. Mmoja mmoja atakuja kushuhudia jambo gani ambalo litatokea.
Lakini watu wameenda mbali zaidi. Kwa mfano kuna clip niliona ya mfanyakazi mwenzako Babalevo alikuwa anaulizwa kuhusu mswada ni nini, maswali kama yale kuhusu namna ya kutunga sheria na nini, ikaonekana hafahamu vizuri.
Afahamu.
Umeona, na watu wengine kama kina Doto Magari pia na nini, kina Mwijaku wamekuwa wakisukumizwa sana huo. Unahisi ni wamekosea eh?
Kwanza ni haki ya kila mwananchi. Mtanzania yeyote ana haki ya kuchagua, ana haki ya kuchaguliwa, ana haki ya kupiga kura na ana haki pia ya kutokuamua kufanya nini, kutokupiga kura. Lakini kwanza tupongeze Chama cha Mapinduzi, kimeachia milango kwa vijana wote kuchukua fomu. Na wao wamekusanya hela. Simuona rais pale kasema tumekusanya bilioni sio ngapi.
Bilioni ngapi?
Zile bilioni watu wanatamba nazo, tumeipenda wenyewe kenke. Ndio hela za Doto Magari zipo mule, umeshafahamu vizuri hela za udalali. Lakini niwaambie wasitegemee makubwa sana, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kama wanavyosema, chama kina wenyewe.
Wametoa swada kama utakusema.
Kwa chama kina wenyewe. Pale mmetoa sadaka, tutakutana kwenye wema wa mama ama kampeni nani, ndugu yangu nani bwana Steve Nyerere ana nini inaitwa nini bwana ile mama ongea na mwanao, tutakutana kwenye mabasi yale, basi ndo tuungane wote kwa pamoja.
Mama ongea na mwanao
Lakini kwenye ubunge hapa mimi simuoni yoyote, nimwambia yani inawezekani eti una kaa Dar es Salaam uende tukachukule ndugu yangu mmoja Dr.
kwenye bunge.
Cheni kachukua wapi wapi si na Chingwea si wapi si wapi
Watu wajulikana miaka na miaka mikoani.
Nimwambia Dr. Cheni ni harusi hizi hizi tu ndo zinakupa maarufu mpaka na Chingwea.
Watu wanakurupukia fomu.
Bwana watu bwana. Ni harusi hizi ni MC hizi tunapiga piga si. Ukumbi unaitwa Sinzamoli.
Mheshimiwa mbunge.
Mheshimiwa Bunge hapana. CCM wako hivyo jamani. Tutakuja tarudi hapa, tutakuja kuzungumza. Haiwezekani. Wale CCM wanajuana wenyewe. Ushanifahamu vizuri. Najua nimeshiriki ule uchaguzi ule wa 2020 ule wa serikali za mtaa ule. Nimeshiriki mimi najua.
Uligombea?
Sikugombea, lakini mimi nilikuwa natakiwa niingie, lakini kwa sababu ya kazi yangu sitaki. Unajua saizi sheria inavyotaka. Kwa mfano kama saizi unajua ithibati, Babalevo saizi hatakiwi kutangaza.
Mambo ya ithibati.
Manake mpaka asubiri mchakato wake ufanye nini? Ukamilike. Sasa Babalevo kwa
Mwijaku jana alisema kwamba yeye akienda akosikosi waziri ama unaibu waziri pia. Unamuona akipata hizo nini?
nani ampe waziri?
Alisema hivi.
Nani ampe waziri? Mimi Mwijaku akiwa waziri, mimi nitafuteni uraia, naenda mimi naenda kukaa mimi Palestina kwenye mabomu yanapolipuka pale pa, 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 pa. Mimi naenda pale, nihamisheni pale. Mwijaku akipita tu kwenye ile fomu ya nini hao wajumbe hao, ile wajumbe ile, si amegombea Mvomero pale, akipitishwa tu kwenda kugombea, mimi nihamisheni mbebe Kasamaru, mbebe kameramani, wabebe ndugu zangu wote, mimi nichukue nikanitupeni Gaza pale, yanapolipuka pale pa, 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 mimi nitakwepa.
Kapitisha.
Nitakwepa mpaka niupate ubalozi wa Tanzania, nirudi wapi? Tanzania.
Mbona umejiamini sana?
Lakini nakwambia hamna bwana mtu akumpa kichwa mviringo mwana nani. Wewe mtu unabusu miguu ya watu utakuwa nani bwana?
Watu wanasema kiwango cha elimu kiangaliwe. Ni kweli?
Kiwango cha elimu hapana, kwa sababu hapana, kwa sababu tuna wasomi wengi vilaza.
Kujua na kusoma na kuandika.
Wasomi wengi wametuingiza chaka mpaka sasa hivi. Kuna watu bro wana akili ambao hata hawajaenda darasani. Umenielewa vizuri? Kuna watu ambao wana akili za kuzaliwa. Wasomi wengi tukisema tufate, kuna watu ambao wanachukua vyeti bila sababu za msingi. Wewe unafahamu. Kuna vyeti vingine vinatolewa tu bila Bila nani, unajua zile kuna vilaza wengi sana. Kuna watu ambao watu wapo tayari kuonga ili mtu anapata PhD, lakini unamuona kabisa ni mjinga kuliko hata wewe. Kuna watu ambao mimi nilianza kuendesha gari nikiwa sina leseni, lakini unakuta mtu ana leseni barabarani, unakuta yani hana chochote anachokifahamu anachokijua kwenye sheria za barabarani ni chenga. Kwa hiyo nafikiri sheria ibaki hiyo hiyo kwamba kwa sababu ni uongozi wa kijamii kwamba ujue kusoma na kuandika.
Katika ile nilimwona pia aliwataja akasema Harmonize hana elimu, Alikiba hana elimu, nafaa ni waongoze. Kwa akili ya Mwijaku unavyomuona vile, anafaa kuongoza Harmonize na Alikiba.
Asa mwenyewe anaongozwa na mkewe, sasa utamuongoza nani tena pale? Yeye mwenyewe si mke wake ndo anamuongoza. Elimu gani? Tuanze kuchimbua. Tuchimbue.
Mwemba bata.
Tuchimbue degree, tuchimbue hizo zimetokanaje? Tuchimbue.
Lakini akasema anaweza kuongoza.
Je, sawa sua umekimbizana na panya? Tuchimbue. Vi unafahamu, tuchimbue. Mitihani ilivyofanyika fanyika, tuchimbue. Tuchimbue.
Kwa hiyo kuna vitu vya ndani.
Tuchimbue. Shanifahamu vizuri. Kwa hiyo kimsingi tuheshimiane kwa kila mtu. Uongozi ni karma kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana kuna watu ambao wanaongoza leo. Kuna mbunge mmoja anaitwa Mzee Msukuma kutoka Geita kule. Anapendwa sana na watu, lakini wewe hata umemzidi elimu pia. Ni darasa 7, lakini uambii kitu kuhusiana na yeye. Kuna wabunge wengi wapo, vitu vingi sana, umeshanifahamu vizuri. Kuna wabunge nimeona kuna majimbo mapya, kuna Mbagala, kuna wapi, lakini
Kina Mkojani kule wamechukua fomu.
sawa sawa, mkojani, tusubirieni, tusubiri siku na kipindi cha mchujo hiki hapa hiki, tutatulia tu hapa.
Sema kuna rais ni comedian pia anaongoza nchi.
Ukraine ya. Ndo tunasema kwamba uongozi ni kipaji. Umemwona kwa mfano yule rais wa Ukraine. Yaani kutoka kwa dhati ya moyo wake.
Zelensky.
Kwa nini watu wanampenda Zelensky? Kwa sababu pia amesimama na wananchi tangia vita inaanza. Hakugive up, hakuwa muoga. Hajakimbia nchi yake. Mpaka juzi anaenda kwa Donald Trump, anafika Donald anamwambia watu wanakuuliza kwa nini wewe huvai suti? Anasema sitavaa suti mpaka nchi yangu itakapokuwa salama. Mimi bado nitaendelea kuvaa t-shirt kama kawaida. Ulikuwa unajua mchambuzi pia umeona sasa, umeona uchambuzi wa siasa pia.
Uko vizuri, uko vizuri.
Ya.
Tumalize la mwisho. Ulikuwa ni mjadala niliona ulikuwa pale Charlotte Crown walifanya kina Mwijaku kipindi, na moja maswali ambayo alikuwa anauliza, akasema kwamba Alikiba alisema kwamba hawezi kuwa na ukaribu na Jux kwa sababu ya tabia zake, na ikaletwa maneno mengi sana kwamba bwana mbona hivi nini na hivi na hivi. Kwa mnavyowafahamu Alikiba na Jux kwenye mziki, lakini kwa upande wako wewe hasa nani unamwona ni msanii sasa hivi ni international kati ya wawili mkubwa?
Yani kwamba sijakuelewa.
Alikiba na Jux.
Wewe bwana, fikisha shoti.
Alikiba na Jux bila kupendelea, lakini unadhani kwa nini ilitolewa kauli kama hiyo?
Kwanza Alikiba sidhani kama alisema hivyo. Alikiba yeye alichokisema akasema kwamba mienendo haiendani na ambavyo wenzake wanashabiana, au sio? Kila mtu ana lifestyle yake. Mimi pengine unanifahamu, Kasamali nafikiri unanijua, au sio? Mimi sio mtu wa kunikuta kwenye kumbi za starehe, au sio? Lakini mimi naweza nikapiga kwenye liquor store, nikapiga nyumbani. Unajua maisha mengine yakafanya nini? Yakaenda vizuri kabisa, au sio? Kwa kila mtu na ile kaliba yake, au sio? Mimi sio mtu pia wa kubang out, ni kama Ali, sio mtu wa kufungamana na upande wa aina yoyote. Lakini kwa sasa hivi tumpongeze pia Jux, kajitutumua. Jux sasa hivi ni international baada ya kuwa karibu na Diamond, kajitutumua, yuko vizuri kabisa, sasa hivi ni international. Wa Nigeria wanampa support kubwa sana na kaifanya moja kati ya album bora kuwahi kutokea kwenye nchi yetu ni albamu yake. Wa Nigeria wanaimba ile Ghana today, no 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 no, sijui ni nani today, ushanifahamu vizuri eh? Anafanya vizuri. Kwa hiyo watu wasichonganishe, tunataka wasanii wetu waendelee kuwa na umoja, wasanii wetu waendelee kushikamana kama kawaida. Mwijaku aliwachonganisha, aliwatia shoti ndugu zetu, umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo mwisho wa siku nataka hivi hizi issue ziendelee, yani waendelee kushikana pamoja, maisha mengine yaendelee. Sasa hivi of course Jux tunamuona anavuka matua nini na nini kaacha Jux kuvaa vile vile ni vyetu vya Kariakoo vile vile vyekundu vyekundu vya blue blue kaacha Kwa hiyo tumuombe kwa Mwenyezi Mungu mke kamshape.
Yeah, sure.
Okay, sawa. La mwisho niliona hili kwa dada yangu Wastara, alizungumza kwamba wasanii baadhi wameanza kumtenga. Amekuwa ni mtu ambaye anasema kabisa kwamba ikitokea amepoteza hata maisha yake, Mungu amemchukua, wasanii wasiende kumzika. Imekuwa ni kauli ambayo wakati wengine wameichukulia kama like imekuwaje mpaka anazungumza hivyo. Nadhani kwenye sanaa kifanyike nini hasa, na nadhani ili umoja uwe mzuri na nini, nadhani pia wasanii wamemtenga Wastara kama vile ambavyo anavyosema.
Hawajamtenga. Sanaa yetu bado haijawa moja kwa moja kuweza kusema kwamba labda vi unaigiza ukipata tatizo ndo ikubebe moja kwa moja. Kila msanii anajipambania kivyake.
Yeah, sure.
Wastara dada yangu, amka, acha kudeka, maisha ndo haya haya, njoo mtaani, tufanye nini? Tupambane. Manake sasa watu pia sometimes inachoka, sio kwamba watu wamekutenga, watu wachoka. Ujue kila siku ukiona unalalamikia watu matatizo, watu nao inakuwa kama inaweka tatizo sugu. Alafu usimpangie mtu asije kunzika, unamtisha nani sasa? Ukishakufa umeenda, umeenda hiyo. Mimi nitakuja hata nimwagie hata mtu nani, hata mchawi wako anachukua dongo pale anaweka kwenye kaburi lako, anasema bora umeenda, umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo Wastara, amka dadangu, hakuna. Umeona dada zako wengi ambao umeanza nao sanaa, wakina Johari sasa hivi wanahangaika, wana nini online TV, wana kampuni zao za nini.
Yeah, sure.
Dada yako Rose Ndauka mpaka akaingia kwenye hip hop, moja kati ya msanii wetu mkubwa, akaenda kufanya tour kwa album gani?
Yeah, kweli. Yeah.
Kaenda kufanya tour kule. Hebu Wastara amka, usijidekeze. Sawa, ni kweli kila mtu ana ulemavu wake. Mimi mwenyewe nina ulemavu wangu, nikisema leo nijidekeze hapa, sijui kama waandishi mtakuja eti niseme eti mje kunizika, kwa hiyo nitawatishia nini? Unajua Wastara ndugu yangu, amka. Mheshimiwa Rais ashatoa pesa kwa ajili yako, ukaenda ukafanyiwa matibabu. Hebu rudi, njoo kwenye kiwanda. Unaweza wewe usiigize, lakini umekaa kwenye industry muda mrefu, unaweza ukawa producer mkubwa. Ni kama dada yetu Johari saizi. Yeye saizi ni mtu wa production, haonekani sana mbele ya nini? Mbele ya kamera. Sio lazima kuonekana mbele ya nini? Mbele ya kamera. Unakuwa tu CEO, maisha mengine yafanya nini? Yanaendelea. Kwa hiyo amka Wastara, nimekumbuka tena usitumie watoto. Tutamuita Gwajima, Mheshimiwa Waziri Gwajima, angalia haki za watoto, watoto kuingilia matatizo ya wazazi. Hatutaki. Amka, njoo upambane, tuendelee na manini? Na maisha. Pambano hakuna. Na hata ikitokea umetangulia tunakuja na watakuja kukuzika wasanii wote ambao unaona nini. Si wote washaenda, tushamchangia sana, si ndio? Tushachangia. Siku na ile wapi tabasamu ile?
Yeah,
Nini ile inaitwa nini ile tabasamu nini ile ya Steve Nyerere leaders zinafanyikaga?
okay.
Nini inaitwaje? Faraja, Faraja.
Faraja ya tasnia.
Faraja tasnia.
Ya kweli.
Watu wanapewaga pale kimfuko chao, watu wana tasnia wote.
Eti eh?
Yeah.
La mwisho tuzungumza mambo mengi sana. Na watu wako unaambiaje pia sasa hivi, na la mwisho kwa Watanzania wote mwaka wa uchaguzi huu pia?
Okay, bwana, mwaka uchaguzi unakuja na lakini niwaambie pia Babu Idi nakuja na kitu kinaitwa Into My Bedroom.
Oh,
Nakuja nacho hicho kitu.
kizungu hicho.
Hicho tunakaa tunasema juu ya kitanda changu. Tunakutanisha sasa maex wote ambao mmeachana, tunakutana juu ya kitanda. Tunazungumza pale.
Penzi.
Tukiwa kitandani tumeshika mito. Tunafanyaje? Hiyo niachieni mimi. Naitwa Babu Idi Idris, kitaa cha mtu ulio na mtu chuma kinaliwa na kutu apao.
Inakuja.